Mtazamaji, haya ndio mambo ambayo tunayapata katika maonyesho haya ya Nane Nane. Ukija kutembelea sio kujifunza tu masuala ya kilimo, lakini pia hata kupanda vitu kama hivi utaweza kuhudhuria na kuviona katika uwanja huu wa Ngongo mkoani Lindi. Basi Channel 10 iko pamoja nawe kuhakikisha basi na kuhabarisha yale yanayoendelea katika maonyesho haya ya Nane Nane. Mtazamaji, Channel 10 iko pamoja nawe katika kukuletea mfululizo wa vipindi vya Nane Nane Special, na sasa tuko katika banda la mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu na majini, kwa kifupi wanajulikana kama SUMATRA. Tutaingia ndani ili tuweze kujua nini hasa wamewaletea wananchi wa Lindi katika maonyesho haya ya wakulima maarufu kama Nane Nane, na tunakutana na Bwana David Nyanda. Na kwanza kwa kifupi, hebu tuelezee majukumu ya msingi ya SUMATRA ni yapi?
Ya majukumu makuu ya SUMATRA ni kusimamia na kudhibiti vyombo vinavyotumia usafiri wa nchi kavu na majini, kwa maana ya reli, barabara pamoja na majini kama meli, boti na vivuko vidogo vidogo hivi.
Wewe idara yako inahusika na nini?
Mimi nahusika na utoaji wa leseni za barabara barabarani kwa ujumla kwa ajili ya mabasi pamoja na daladala na malori.
Katika eneo hilo hali ikoje katika hususan mikoa hii ya kusini?
Ya katika eneo hilo, hali ya huku kusini tuna changamoto nyingi tunazokutana nazo kwa watumiaji wa barabara kutotambua sheria na kujua haki zao za msingi wanapokuwa barabarani. Kama vile abiria anapanda basi, haangalii ile tiketi kama ile basi limeandikwa namba ya nani, namba ya ile gari, jina lake kamili, nauli aliyotozwa. Kwa hiyo tunakutana na vitu kama hivi.
Na sasa nini hasa mmefanya ili kuhakikisha basi angalau wana abiria na wananchi wanajua elimu hiyo?
Tumekuwa tukitoa elimu mara kwa mara kila siku asubuhi mabasi yanapopita yakitokea sehemu mbalimbali katika mkoa wetu. Tumekuwa tukiingia ndani ya mabasi kutoa elimu kwa wasafiri na wasafirishaji kwa jumla, wakiwemo wa mawakala wa yale mabasi. Tumekuwa tukiwaeleza umuhimu wa kujua sheria, ni kwamba alicholipa ni halali, anachotakiwa alipe, na kujua zile nauli ambazo anapaswa kulipa. Pia tumekuwa tukisambaza nauli katika ofisi za mawakala kwenye mabasi ili abiria wajue haki zao ni zipi.
Taratibu ni zipi iwapo abiria ataona ametendewa ndivyo sivyo ili aweze kutoa malalamiko kwenu?
Ya, tuna namba zetu za simu ambazo ni namba za bure. Kwanza kuna namba moja ya simu naomba nitamke abiria waweze kuijua, ni 0800 1119 au 0800 1120. Hii ni namba ya bure ambayo abiria kama ukiona umetendewa ndivyo sivyo, unatakiwa utume tu message kwetu, itapokelewa katika ule mnara wa kuongozea pale Dar es Salaam, na ile taarifa itafika mara moja katika mkoa husika.
Nini wito wako sasa kwa wamiliki wa vyombo vya usafiri na abiria kwa ujumla?
Ya, wito wangu mkuu kwanza kwa wamiliki na madereva wazingatie mwendo hasa, maana sasa hivi kuna janga la ajali limetokea, madereva wanakimbia sana baada hasa ya kuja ya magari ya aina ya Yutong, ya magari yanatoka China, yale magari naona yanakwenda mwendo kasi sana. Sasa madereva wanakuwa wanajisahau, wanakimbia mwendo ambao sio. Tunaomba madereva wazingatie, pia wamiliki waeleze madereva wao kwamba wajaribu kufuata sheria, kwa sababu katika yale mabasi tumetoa ratiba, zile ratiba zinapaswa ziheshimiwe na zifuatwe. Ukiona muda wako unatakiwa ufike muda fulani, basi fuata ule muda ili uache kuepukana na rungu la sheria.
Sasa tunazungumza na David Chilabi ambaye ni afisa SUMATRA mkoa huu wa Lindi, na ili tuweze kujua katika eneo hili la mikoa hii ya kusini hususan Lindi, hali ikoje ya udhibiti wa usafiri?
Hali ya usafiri katika mikoa ya Lindi na udhibiti wake iko vizuri kwa sababu SUMATRA tunashirikiana kwa karibu sana na jeshi la polisi, tunafanya kazi na ofisi ya RPC, lakini pia tunafanya kazi na ofisi ya RTO katika udhibiti. Kwa namna fulani una uwezo wa kuona kwamba kuna usalama mkubwa sana wa vyombo katika mikoa ya Lindi, na unaweza ukaangalia hata katika kumbukumbu, sio mikoa ambayo kuna maajali ya kutisha kutisha kwa sababu ya udhibiti mkubwa ambao unafanyika katika haya maeneo.
Vipi kuhusiana na vyombo vya usafiri wa majini?
Vyombo vya usafiri wa majini hali haikuwa nzuri sana kwa sababu hatukuwa na ofisi ya SUMATRA katika mkoa wa Lindi, lakini baada ya kufunguliwa ofisi ya SUMATRA mkoa wa Lindi hali imeendelea kuwa nzuri kwa sababu maeneo yote tumepita, tumeelimisha na watu wameanza kuelewa, isipokuwa tunakumbwa na changamoto moja ya utamaduni. Watu wa mwambao wana kawaida ya kutokupenda kuvaa vifaa vya kujiogolea, yani yale maboya yale hawapendi sana kuvaa, lakini kwa namna fulani tumeelimisha na sasa wameanza kuelewa, wameanza kutuunga mkono na wameanza kuvaa sasa.
Upatikanaji wa hivyo vifaa vipo pia?
Upatikanaji upo kwa mkoani Lindi upo, lakini kwa maeneo kama Somanga, maeneo kama Kilwa na maeneo kama Kivinje tumekwenda tumehamasisha na wafanya biashara wameleta boya. Kwa hiyo kwa sasa hivi zipo, mtu akitaka muda wote anapata.
Na sasa Bwana David Cheragi, kwa mtu anayetembelea katika viwanja hivi vya Ngongo akifika kwenye banda hili la SUMATRA atarajie kupata mambo gani hasa msingi? Nini ungependa kumwambia?
Tunaelimisha sana katika hili banda. Mtu akifika hapa atapata vitu kwa vitendo. Tutamuelimisha namna ya uvaaji wa boya kwa vitendo, ila pia tutamuelimisha namna tunavyofanya kazi, lakini pia tutamuelimisha haki zake za msingi. Kwa mfano tunavyo hapa, tuna vipeperushi ambavyo vinazungumzia haki ya abiria wakati wa akipata ajali, haki ya abiria anapokuwa safarini, lakini pia vinazungumzia mwendesha bodaboda aweje, vinazungumzia abiria anayepakiwa kwenye bodaboda aweje, vinazungumzia na mambo mengi, usafiri wa barabara, ukipanda kwenye basi umepata matatizo ufanye nini. Kwa hiyo atapata elimu kubwa ambayo pengine hajawahi kuipata. Na tungependa wengi wengi sana watutembelee, tunawaalika wananchi watutembelee kwa sababu watapata mambo mengi sana ambayo pengine hawajui.